Mwalike na huyo mpendwa mtazamaji wetu anayetupata YouTube kwamba tunakualika kushiriki nasi katika ibada yenye baraka, yenye neno la Mungu lililo hai, neno ambalo halijagoshiwa, ni neno ambalo linajitosheleza kukusaidia, kukuponya, kukuokoa. Somo letu la leo, naomba nifundishe. Somo letu la leo linaitwa msumbukao na kulemewa. Watu waliolemewa na masumbufu. Tutaangalia habari hizi njema kabisa, zitakutoa mahali ulipo na kukupeleka eneo jingine. Tuwe na dakika zisizo nyingi. Somo letu ni zuri. Andika msumbukao na kulemewa, Mathayo 11:28. Kuna watu kwenye vichwa vyao yatakuja maswali kwa sababu ya kulizoea somo hili, kwa sababu ya kulizoea andiko hili. Mbona natupeleka Mathayo 11:28? Jumapili nilisema hivi, Biblia ni kitabu cha tofauti. Ndio maana nyumba ikiungua Biblia haiunguagi. Yanaunguaga magamba haya makasha ya juu, sio karatasi iliyoandikwa neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu tu peke yake ni moto. Sasa kama ni moto, ni zaidi ya moto unaounguza nyumba. Kwa ule moto wa gesi, moto wa umeme, moto wa makaa ya mawe, moto sijua nini, hauwezi ukaunguza, maana neno la Mungu ni moto na asili ya Mungu ni moto. Sasa kama hujapata majibu, tunza kitu hicho. Kwa tuna vitu vizuri leo vitakavyokusaidia, lakini ninachelea kwamba pengine Mathayo 11:28 ni mstari ambao umeuzoea sana, na yawezekana usiamini kitakachotokea humo, kwa sababu ni mahali pengine umejifunza kwenye Sunday school, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao. Lakini leo kwa sababu neno la Mungu ni moto, ni upanga, ni nyundo, li hai na linaweza likachambua nafsi na mafuta na viungo vya mwanadamu na kuyatambua mawazo. Hebu nenda katazame mstari huu leo unakuja kwako kwa sura ipi? Mungu akubariki sana. Mathayo 11:28, ninaomba nisome halafu twende moja kwa moja, wewe ulioko hapa kanisani na wale wanaotusikiliza nje ya kanisa, wanaotufuatilia katika vipindi vinavyorushwa Utukufu Church Dar es Salaam Vingunguti. Biblia inasema njoni kwangu, kuna kakoma pale, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana Yesu, libariki neno lako ambalo ni moto na li hai, ili likamsaidie aliyoko kwenye ibada ya leo na huyo anayetusikiliza moja kwa moja. Andika utangulizi. Kwenye utangulizi nitasema vitu hivi. Katika mstari huu wa Mathayo 11:28 umebeba mambo makuu manne kwa kila mtu duniani bila kubagua kwamba huyu ni mpagani, huyu ni mlokole, huyu ni askofu, huyu ni mchawi, huyu ni kahaba, huyu ni mzinzi. Narudia, mstari huu wa 28 katika Mathayo 11 umebeba mambo makuu manne, ndiyo tutaenda kujifunza siku ya leo, ndiyo tutaenda kuyachambua, yakusaidie, ya kujenge na ikiwezekana ya kuponya. Mara nyingi walokole wanaamini kwamba mstari huu unawalenga wapagani, wale ambao hawajaokoka, wale ambao hawajaamini, kwa sababu neno mzigo na kulemewa na kusumbuka, wengi wanatafasiri kwamba ni dhambi. Si kila mzigo ni dhambi.
Vitu ambavyo vimefichama hapa. Hapa ndo ninamwona Yesu ni Mungu kweli kweli. Kwa haraka haraka maneno haya aliyatamka kwa urahisi, lakini ndani kuna vitu ambavyo vilikuwa vimefichama. Ndio maana tunashauriwa na Mungu kwamba unapoisoma Biblia, ile mistari unayoisoma, hebu muhoji mwandishi wa Biblia ambaye ni Roho Mtakatifu kwamba hapa ulikuwa unamaanisha nini, na ndani ya maandiko haya ni siri gani ya Mungu iliyofichama ndani yake. Yesu apewe sifa. Ndio utagundua unaweza ukasoma eneo na usielewe maana yake, au ukatafasiri maana nyingine na ulichokisoma mahali pale. Yesu apewe sifa. Ninarudia, walokole wengi na wenye dini nyingi na wasomaji wengi wa Biblia wengi wanaamini kwamba Mathayo 11:28 inawalenga wapagani, watu ambao hawajaokoka. Hapana, hailengi mpagani, inalenga kila mwanadamu chini ya jua ambaye bado yuko hai. Ukitaka kuliamini hili, hebu turudi kwenye ile point ya mwisho ya Mathayo 11:28. Sikiliza anasemaje, ili uelewe mstari huu. Haumlengi mlevi tu, haumlengi mzinzi tu, unalenga kila mwanadamu ambaye hajakumbwa na umauti. Anasema Yesu, ninamnukuu, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Hii mizigo pale haijanyambulishwa kwamba ni mzigo huu, ni ule, ni ule, na mizigo. Sasa unapopelekea moja kwa moja kwamba mzigo ni dhambi, huu mstari hujauelewa. Yesu apewe sifa. Haleluya. Hebu sasa twende kwa dakika hizi chache zilizobaki uone vitu hivi. Sikiliza. Unaweza kutwishwa mzigo wakati wowote na usijue, kwa sababu dakika moja ya duniani kuzimu kwa shetani na majeshi yake ina thamani kubwa. Tunatumia lile neno ina thamani, ina ubora mkubwa shetani kumtwisha mwanadamu yeyote mzigo wa aina yoyote, haijalishi ni nani. Nisikilize kwa makini. Yesu apewe sifa. Dakika moja ya duniani kule kuzimu kwa shetani ina thamani kubwa kufanya jambo lolote kwa mtu yeyote duniani ambaye hasa hana kinga ya Mungu kamili. Kinga ya Mungu tunaikuta katika Ayubu 1:10. Kuna kitu kinaitwa ukingo. Shetani anamlalamikia Mungu, anamwambia wewe, huyu Ayubu si kwamba ni kusali tu, si kwamba ni kuomba tu, umemkinga ukingo. Mishale ninayotuma kwa Ayubu, kwenye ng'ombe za Ayubu, kwenye watoto wa Ayubu, kwenye maisha ya Ayubu, inakuta ukingo. Sasa ninarudia, kuzimu si kama duniani. Kuzimu hapana saa moja, saa mbili. Kuzimu hapana asubuhi wala mchana wala jioni. Duniani ndo tuna asubuhi na jioni, tuna usiku na mchana. Ukiingia kuzimu huwezi ukajua leo ni mwaka wangapi, pako vile vile. Mandhari ya kuzimu hayana jua, hayana mwezi, hayana nyota, yana hali kama ya ukungu ukungu. Ukiingia kuzimu, udongo wa kuzimu ni kama majivu majivu, kwa sababu kuzimu ipo juu ya ziwa la moto. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kwa hiyo kuzimu inashughulika na maisha ya kila mwanadamu kuanzia sekonde, dakika ni kubwa sana. Mwanadamu aina yoyote anakuwa tayari ameshavurugwa. Kwa hiyo ninarudia, dakika moja duniani kule kuzimu kwa wale jamaa ina thamani sana kumtwisha mtu yeyote Ambaye hana ukingo wa Mungu wa kutosha na akawa na mzigo unaomlemea. Nisikilize, kutwishwa mzigo wa aina yoyote, shetani anaweza. Iko mizigo ya aina nyingi ambayo shetani anawatwisha watu, hasa wanapokuwa wamelala mazingira ya usiku. Mathayo 13 mstari wa 25. Biblia inasema, lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaondoka. Gugu linaweza likawa kansa. Gugu linaweza likawa maisha magumu. Gugu linaweza likawa vyovyote vile. Kwa hiyo usije ukatembea kwa kujiamini. Mimi nampenda mtu mmoja anaitwa Paulo. Paulo ni mtu aliyekuwa makini sana na huduma yake, na mara nyingi alisema sijafika na kaza mwendo, maana aliona kuna vitu ambavyo vinatumwa zidi yake. Unapokuwa umeokoka, usije ukakaa ukaandika ile, mimi nimeshaokoka tayari inatosha, Yesu ninaye, maombi ninayo, huduma ninayo kubwa. We una uwezo ukawa ni mlokole, lakini ukiwa na mzigo ambao unakutesa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikiliza. Ndio maana Mathayo 28, Mathayo 11:28 imebeba mambo makuu manne ambayo nataka niyachambue. Mambo haya nitachambua moja baada ya jingine. Halafu utachunguza katika maisha yako. Je, una mzigo wowote au uko huru? Kuna jambo limekulemea au uko huru? Kuna masumbufu au uko huru? Kwa sababu katika Mathayo 4, Mathayo 11:28 viko vitu vinne. Na sidhani katika hayo mambo manne kama hakuna moja litakalo kupita hunao. Yesu apewe sifa. Sema amina iliyoshiba. Jambo la kwanza tunaenda kuliangalia katika Mathayo 11:28, neno alilolitamka Yesu. Jambo la kwanza ni wito wa Yesu unaomtaka kila mtu mwenye shida ya aina yoyote alete kwake, atapumzishwa. Jambo la kwanza ni wito. Ninamnukuu, njoni kwangu ninyi nyote, walevi njoni, waombaji njoni, wanadamu njoni. Kila mwanadamu mwenye shida ya aina yoyote. Tupo chini ya dunia, tupo chini ya jua, na shetani yuko kazini. Hasimu wa kwanza wa shetani ni mwanadamu. Shetani hataki kuona mwanadamu anakula, anakuwa na amani, anakuwa na furaha. Hii ni slogan ya kuzimu, ni kauli mbiu. Shetani hataki kuona mwanadamu wa aina yoyote. Ninaposema mwanadamu, hata mpagani shetani hampendi. Tuko sasa? Kwa hiyo katika Mathayo 11:28 jambo la kwanza ni wito. Sasa hapa haitwi mpagani, anaitwa kila mwanadamu mwenye shida ya aina yoyote, bila kujalisha wewe ni askofu, ni tajiri kiasi gani. Kwani tajiri ndio kumaliza yote? Unaweza kukuta ni tajiri ana pressure. Tuko sasa? Pressure ni mzigo. Unaweza kukuta ni tajiri ana matoto mavuta bangi. Tuko sasa? Yaani hakuna mwanadamu ambaye unaweza ukamkuta hana furushi la shetani. Hayupo. Kwa hiyo tunahitaji kupumzishwa na Yesu kila wakati. Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hapa wanaitwa, na mimi sasa nikuthibitishie, wito huu unaita kila sekonde. Wewe mwenye kisukari, wewe mwenye kansa, elelele. Unaona huyu mama aliyeunguliwa na nyumba, hiki kitu chokifanya mchungaji sio wewe, ni Yesu ndani yako. Maana hichi ndicho anachokitaka, upendo wa ndugu na udugu. Sema amina shida. Kwa hiyo ni kuandae kwamba shida inayokunyima usingizi, Usije ukasema mstari huu ni wa wapagani. Na wewe mpiga kinanda umo. Kupiga kinanda sio shida. Na wewe gangala umo. Mbona hujajenga gorofa? Hiyo nayo si shida. Sema mimi ndio shida. Walokole tumekuwa wa mwishoni mwishoni kupokea au kutatuliwa shida zetu kwa Yesu kwa sababu tumeokoka. Sasa kitendo cha kuokoka hakizuii kukosa shida. To be born again. Kuokoka hakuzuii shetani kukuingilia wewe. Hakuzuii kuugua homa. Hakuzuii kulala njaa. Sasa unakuta hii shida ni ya wale wale. Kwa hiyo utakuwa na shida na shida kwa umeokoka. Hapana. Wa kwanza tunahitaji kuitika, maana tupo karibu sana na Yesu. Ni watu waliokoka. Una shida yoyote, ni leo, sio baadaye, ni sasa. Mwambie Yesu, I am the first one. Mimi ni wa kwanza. Sema amina iliyoshiba. Ambaye hana shida nyosha mkono juu. Si mnasema mstari ni wa wapagani? Ambaye hana shida mkono juu. Black Seda mwanangu, vipi wewe, sawa huko na mume wako? Hamna matatizo? Kuna mwingine alikuwa anachanga mchango wa godoro na yeye godoro kwake limefanyaje? Sema amina iliyoshiba. Tuko sasa. Kuna mwingine anatoa nguo mpaka nawaza na mimi nyingine nitaipata wapi? Kuna vitu vingine Yesu anatufundisha. Kwenye habari ya kutoa, kuna kitu ambacho Yesu amenifundisha. Kwenye habari ya kutoa, toa tu litakalo kuwa nalifanyeje? Naliwe. Mwaka 1987 tulikuwa kwenye conference kubwa pale Tabora, Uyui, wakati wa marehemu Andrea Shimba. Mimi nimeokoka miaka mingi sana. Wakati anahubiri, baba mmoja hakuwa na sadaka, alivua shati kwenye umati wa watu hawana idadi, akabaki kifua wazi na viatu, kaenda kutoa sadaka. Ndani ya dakika 5 alipata nguo ambazo hakutarajia katika maisha yake. Jifunze kutoa na Mungu atafanya zaidi kwako. Sema amina iliyoshiba. Ikifika wakati wa kutoa, sema tayari ule muda wa kufanikiwa umefanyaje? 20:35 nasema heri kutoa kuliko kupokea. Sikiliza. Jambo la kwanza katika Mathayo 11:28 ni wito wa Yesu. Yesu, mimi nimeshaitika, sijajenga gorofa Mbagala. Umeona? Sisi tuliokoka ndo tunaitika, hata kama Yesu hajaita. Umeniita mzee? Ah, sijakuita we nani ya? Ah, sawa. Unajizungusha zungusha ufika Kinondoni. Yesu umeniita. Jifunzeni kuitika itika kila mara mbele za Mungu. Sema amina iliyoshiba. Kwa nini watoto wanapokea mbele ya wazazi? Kakizunguka, mama umeniita, kumbe ni gia tu, kanataka kaombe hela ya andazi. Mama umeniita, sijakuita, nenda. Haya sawa bwana. Kanaenda kanarudi tena. Umeniita? Sasa nipe na hela ya andazi. Wewe unakuwa mbali na Mungu kwa sababu hupendi kuitika itika. Tamani kuitika itika. Mungu anamwambia Yeremia, niite. Niite. Wangapi wanapendaga kumuita Yesu? Sana ni kuimba Yesu tuna. Kuna namna kuita, huhitaji. Hapa ndo naona sifa Baba wa rehema. Mimi nikatarajia kwenye nini sifa lililokuwa limejaa upako, limejaa utukufu wa Mungu, kama kanisa lenye utukufu, watu tuanze kuita Yesu. Tuna mama aliyeunguliwa na nyumba, jamani, hela hatuna. We Yesu vipi? Jifunze kumwita Yesu kama vile unavyoweza kumwita rafiki yako na ndugu yako na jamaa zako na majirani zako. Unavyomwita mwanadamu, jifunze kumwita Mungu. Sema amina iliyoshiba. Hii ni agizo, ni jambo ambalo limefichama katika kitabu cha Mathayo 11:28. Njoni kwangu, njoni kwangu. Nalala njaa, wito upo, msumbukao. Kwenda binti yangu kutoka Rungwe, we hakuna shida huko. Haleluya, haleluya, haleluya. Saa nyingine unamkamata rafiki yako, unamkamata rafiki yako. Unajua Yesu anataka aone vitu vya tofauti. Twende. Baba mchungaji, Yesu ametuita eti. Nimekuja na rafiki yangu naye ana shida huyu. Ametuita.
Wakati Mungu anamwita Samuel hakuelewa alikuwa anaenda kuitika kwa Eli. Leo hatuitiki kwa Eli, tunaitika kwa Yesu aliye hai. Umwambie shida ulio nayo, nimesikia sauti inaniita. Beba kila shida ulio nayo, peleka kwa Yesu. It is impossible plus impossible. Haiwezekani jumulisha haiwezekani. Mlevi ndo alale kwenye gorofa, mlokole sisi aliyetuita ni mkuu kuliko vitu vyote, na ni mumiliki wa mambo yote, na ni muweza wa mambo yote. Anafanya mahali ambapo mwanadamu amesema imeshindikana. Sema amina iliyoshiba. Wangapi wako tayari kuitika leo? Mimi wa kwanza. Jamani, wa kwanza na injili yangu si na yeye ananyosha yeye hapa, mkubwa si Yesu. Mimi nimenyosha mzee, leo nimeshaitika. Sema amina iliyoshiba. Yeah. Haleluya. Usifanye ibada juu ya shida. Hiyo ibada haitafika. Shida inakuwa ni ukuta. Maana unapokuja wakati wa kutafakari inakuja lile tatizo. Hutamwabudu Mungu katika roho na kweli. Hili ni jambo la kwanza. Yaani ukiwa na kikwazo, kikwazo sio dhambi. Kikwazo sio dhambi. Unaweza ukaona shida imeshakuwa ni sugu, hamna namna, hamna jinsi. Kwenye ibada unakuja kutusaidia sisi kumwabudu nani? Kila ukifumba macho linakuja lile shida. Kila ukifanya hivi linakuja lile tatizo. Kila ukifanya hivi linakuja lile neno lililoambiwa. Hebu utuliwe mzigo. Utuliwe huo mzigo ulio nao. Sema amina. Na wewe ukawatue wenzako kwa jina la Yesu Kristo. Bwana na akufanye kufanikiwa leo. Sema amina iliyoshiba. Hili ni jambo la kwanza. La pili, andika la pili. Jambo la pili katika Mathayo ni kila mtu mwenye anayesumbuliwa. Hili neno kusumbuliwa, Yesu mtaalamu. Angalia tafasiri yake. Nikamuuliza Yesu, huu mstari wewe uliongea kiurahisi rahisi, hebu nipe tafasiri yake. Mimi nikisoma Biblia waga na hoji hapa nitaenda kuongea nini? Ulikuwa unamaanisha nini? Anaposema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao, sema kusumbuka. Kusumbuka, akasema duniani mna mambo mengi yanayowatesa. Neno kusumbuka limeegemea kwenye eneo moja tu la ugonjwa. Ugonjwa wa aina yoyote, sema ndio. Huwa unaleta usumbufu kwa mgonjwa. Malizia na asiye. Haya, kwenu mna mgonjwa mwehu, niambie. Kwenu mna mgonjwa mwehu nyumbani. Natenga sufuria la wali, anakuja na udongo anaweka. Sasa hili ni usumbufu. Kansa inaleta usumbufu. Madonda ya tumbo usumbufu. Kwa hiyo nikasema hivi, katika this verse, katika mstari huu kuna sehemu ambapo utakutana na Yesu tu. Usikasema mimi nimeokoka niko complete. Hapana. Ugonjwa, una magonjwa mavyeti, hospitali ya Amana unayo, Bugalo unayo, Muhimbili usiseme. Yaani una mavyeti, hili nilipimwa mwaka huu. Haleluya. Nikakutana mtu mmoja ana box la vyeti, kaambia huu usumbufu. Hivi ulipoitwa mwenye usumbufu ulishakawahi enda? Mimi hujasikia wito? Aliniita nani? Kaambia bado nashinda kanisani huelewi. Tuko sasa. Haleluya. Sitaki kumtaja maana ni mtu muhimu sana na hawa jamaa wanachukua nani. Nikamwambia ili kopo lote la dawa wewe. Hivi unapoenda ananiitaka nani? Ambia wewe kanisani unaenda kumwabudu nani? Neno ugonjwa, sema amina. Linaleta nini? Usumbufu. Ambaye hana ugonjwa nyoshe mkono juu. Mimi wa kwanza. Free. Free. Honyi wote wagonjwa. Mzee wa kanisa umeona na wewe ukiwemo. Kwa hiyo kwenye kusumbuka umo. Wewe ni wa kwanza leo kuitwa kwenye kitengo cha wanaoponywa na nani? Mimi free. Hallelujah. Hebu mwangalie mwenzako sio mwambie ishi. Wewe mwambie tu ishi. Namba 2 umekwama. Kumbe tunakuona umeng'aa. Bibi Rehema vipi na miwani hiyo sijui ni ambao kulikoni? Sema mimi ndio shida.
Tuakisema kuna shida, wasumbuliwao na magonjwa wanaitwa leo, sio kesho. Sasa mlokole akasema wanaitwa walevi. Na wewe umo. Mwangalie mwenzako sema, mwambie na wewe umo. Mwambieni na Enoki na wewe umo, ulikuwa unaruka ruka umo. Haleluya. UTI vyeti hapa. Kwa jina la Yesu lazima viachie. Haleluya. Hili ni jambo la pili. Akaniambia Gangala, neno kusumbuka niliita wanaosumbuliwa na maradhi. Mathayo 4:23. Ninamnukuu Yesu. Anasema naye Yesu alikuwa akizunguka katika vijiji na katika masinagogi akifundisha na kuhubiri na kuponya maradhi ya kila namna katika maisha ya watu. Lakini ukisoma ni Marko itakuwa ni 6:56, anasema naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji na vijiji na mashambani wanakolima. Alifika Yesu kwa mguu kwenda kutafuta watu wenye mizigo, wafanyeje? Wapumzishe. Wewe una bahati, umeshatoka nyumbani na umo kanisani na Yesu yuko hapa. Nitakushangaa kurudi na limzigo ulilokuja nao. Yeah. Wamama, si mnajua kulia vizuri? Lia, mwambie Yesu mimi sirudi na mzigo hii. Njoni kwangu. Yesu anaita watu hawaelewi. Njoni kwangu, mtu anakuja anafika mbele za Yesu. Anafurushi wa hao. Njoo anafika. Bwana, huo mzigo tu. Mimi hatulizoeaga kutembea na mizigo, anaondoka. Waha mnaonitazama YouTube, hii tabia iacheni. Sema milele ushiba. Unaambiwa utuliwe mzigo ulio nao, wewe ndio unalikumbatia. Yesu hataki kuona mizigo kwa watu waliokoka. Ndio anasema leo atatua paka na mizigo ya ukoo iliyokulemea kwa jina lake. Mamlaka nayo na uwezo anao na nguvu anayo ya kufanya hivyo pasipo kulazimishwa na mtu yeyote. Sema amina. Amini Yesu nampenda mtaalamu. Watu hawakumuelewa, wakaanza kuforce, walevi twendeni, walevi twendeni, nyinyi ndio mnaitwa makahaba. Wewe unamuita kahaba aende, wewe mwenyewe kaza imekudodea. Nenda na kahaba na wewe, nimeleta huyo aje okoke, lakini mimi ninalo hapa nimembana kwa jina lako toa. Mwangalie mwenzako usoni. Mwambie unasemaje hapo? Namba 2, furushi lipo halipo? Amesemaje? Hana huyo. VUTI. Tatu, naenda kumaliza. Leo ninakukumbusha tu kwamba hatuna haja kushtua na maisha kulialia. Jambo la tatu ambalo Yesu alilisema katika Mathayo 11 28 verse. Anasema hivi, ni watu waliolemewa. Nikahoji. Yesu amesema cha kwanza ni wito. La pili ni wanaosumbuka, kusumbuliwa na magonjwa. Hii kulemewa nayo ina maana gani? Akaniambia Gangala, yani wewe na mimi Yesu ananipenda. Unajua lazima umuelewe Yesu unaishi naye kivipi. Nikamwambia niambie nini maana ya kulemewa na ni nani aliyelemewa na amelemewa na kitu gani? Akasema kulemewa kumekaa kwenye eneo moja tu. Ni watu waliolemewa na maisha. Unajua nilichanganyikiwa. Waliolemewa na nini? Na maisha. Maisha waga yanatana about, yanakuwa mzigo. Yuko sasa subiri tu ifike saa 12 jioni, nenda barabarani uone mabinti waliolemewa na nini? Yaani yuko tayari atembee kama alivyozaliwa, sio yeye, ni mzigo wa maisha. Mwangalie mwenzako usoni, mwambie kwenye maisha, je, hujalemewa? Mtu kushindia andazi moja na kikombe cha chai. Huyu kafanyaje? Hivi ukimpa vikombe viwili vya maziwa fresh na chapati mbili na custom na sambusa, huyu hatakula huyu. Anashindwa kula vitu vya kwa sababu gani? Amelemewa. Maisha amefanyaje? Angalia mwenzako sema, mwambie rafiki yangu, kwenye maisha vipi huko wewe? Umefanikiwa? Sasa tunabaki naye maombi, Bwana atatenda.
Mungu ni mwema, atafanya huyu. Mungu hawezi kafanya kama bado hujajijua ukoje na unahitaji msaada gani. Rafiki yangu vipi? Mbona umezeeka na unaonekana na miaka midogo? Kalemewa na maisha. Mwangalie mwenzako sio, mwambie hii sura ni ya kwako kabisa au ni mzigo? Hebu mwangalie na mpiga picha wapige hao. Hebu wamulike kabisa na YouTube iwaone. Mwangalie mwenzako sio, mwambie hivi hii sura ulionayo ni ya kwako au umelemewa? Sasa watu wananiangalia kwa huruma, sio mimi, ni Yesu. Hizi bamia shilingi ngapi za 200? Hizi zenyewe leo nitakula. Huyo kalemewa huyo. Wewe hutaki kula nyama huyo? Kuna misamaki ile kutoka Mwanza ile kilo 15,000. Hizo mimi siziwezi, kalemewa huyo. Alafu kija kanisani, baba wewe mwingi wa rehema, mfalme wa falme. Mimi ni mtoto wa Bwana. Hebu shika ile kitu. Mimi mtoto wa Bwana. Shika ile. Mtoto wa Bwana. Karibu na wewe. Oh. Ash. Oh. Karibu zaidi Bwana wao. Njooni kwangu nyinyi nyote mliolemewa, walokole wanarudi nyuma. Wao nafikiri ni walevi. Bwana we, hiki kitengo cha waliolemewa ni maisha, mchawi kalemewa, lelelele. Nikisoma kwenye Biblia, Ayubu alikuwa amevuka na mfalme Sulemani kavuka. Na nani na nani na nani na Ibrahimu kavuka na Elia kavuka na Gangala naye nimevuka na mchungaji naye amevuka. Sema amina. Yesu mchungaji alishavuka. Habari za kulemewa lemewa hapa hamna. Walemewe wachawi, yaani mzigo wa uchawi na mzigo wa maisha. Unajua kuna wengine wanawanga kwa sababu ya kusevu maisha. Sema amina usiku. Kuna wengine ni walevi kwa sababu ya kusevu nini? Nyumbani katoka hamna maharage, nyumba ya kupanga. Sasa naamua kwenda wao, wanasema ukuvumba, mnamenya maana kuvumba, kugongea pombe. Ingawa rudi haoni. Mama nani mama nani? Huyo kalemewa, hajalewa. Kinachomtesa ni maisha. Sema amina Elisheba. Mwambie Yesu, maisha yangu leo unabeba wewe. Alijitwika juu ya msalaba. Kula yako iko mikononi mwa nani? Ni Mathayo 6:25. Basi msisumbukie maisha. Don't be troubled about the life. Usisumbukie nini? We babu, usisumbukie nini? Mimi naona wewe unawaza sana kuolewa. Na hilo hujawahi peleka kwa Yesu. Oh, mimi baba yangu mchungaji. Baba wa Dar es Salaam mchungaji. Wa nyumbani mchungaji. Peleka. Bila kusinzia sinzia kwenye kiti hichi. Kuolewa ni maisha, sema amina. Na kuoa ni nini? Mama Rehema, mbona umeshika kidevu? Haleluya. Waliolemewa na maisha magumu nitawapumzisha. Nani anahitaji kupumzishwa leo? Mimi yuko sinyoshi kwa sababu nilishavuka. Haleluya. Enoki upo, nyosha mkono juu. Huko mimi sinyoshi. Maana kuna vitu yani simo. Hatumo miongoni mwa walala njaa. Black Seda upo? Hebu nyosha mkono wa kukataa, nyosha juu mkono. Sema kuanzia leo. Kulemewa. Kulemewa na maisha. Yesu, nimekugundua. Wewe ni mtaalamu wa maandiko. Maisha yangu yote kuanzia sasa utayabeba. Ulisema mwenyewe Mathayo 6:25, ukasema msisumbukie basi maisha, mkisema tule nini, tuvae nini, tunywe nini. Kwa andiko hili linanipa ujasiri.
Nyosha mikono miwili, linanipa ujasiri. Maisha yangu linanipa ujasiri. Sema linanipa ujasiri. Sema linanipa ujasiri. Maisha yangu kuanzia sasa, Yesu yako kwako. Nikilala njaa shauri yako, nikikosa pa kulala shauri yako. Mimi sihusiki tena, mwambie sihusiki tena kwenye habari ya maisha yangu. Utasimama mwenyewe. Na nyumbani mwa juu Baba yangu zikikoma hapa siku zangu. Nisikilize, ukiwa na maisha magumu yaliyopitiliza utapishana na ufalme wa mbinguni. Believe or not, ukiwa na maisha magumu hutajiandaa na safari ya kwenda mbinguni. Tukisoma Ufunuo 6:8 tunamkuta yule mnyama aliyebeba mizani. Mdororo wa uchumi duniani umeandikwa Ufunuo 6:8, na kila kilichotabiriwa lazima kitimie. Sasa kwenye hali ya mdororo wa uchumi duniani, watu wataiacha imani ya kweli. Tuna wahubiri wengi duniani hawamhubiri Mungu aliye hai, wanamhubiri Mungu tumbo. Tupo sawa Mama Rose? Wanaosimama kuhubiri injili ya kweli kama mchungaji wangu hapa, mumulike kama mchungaji wangu hapa anayehubiri kweli. Maana nyakati tulizonazo kuhubiri kweli ni kujitoa muhanga. Wengi wamegeuza kwa sababu ya maisha magumu. Hahubiriwi Mungu wa kweli, anahubiriwa Mungu nani? Tumbo. Haleluya. Wana wa Israeli, sema wana wa Israeli. Kwa Mathayo 11 mstari wa 28 3, walitamani kurudi Misri kwenda kunywa ingalau supu ya nyama ya ng'ombe. Wapigwe makofi lakini wanywe nini? Unaona linaingia akilini. Wanawake, wanaume wakalilia vitunguu swaumu. Jamani, hivi kitunguu swaumu hata ukikupa bakuli ule utamaliza kweli? Tunakumbuka vitunguu swaumu. Musa turudishe tukajilie vitunguu swaumu. Ndevu wanalia, wanaume wanalia vitunguu swaumu. Wanawake wakaanza kilio, matikiti maji, tikiti maji na supu. Jamani, mwangalie mwenzako hizo, mwambie leo ni mwisho. Tutoke viwango vya imani kwenda imani yenye majibu. Huwa kuna imani kwenda nini? Tuko sasa? La nne na la mwisho alilolisema Yesu. Number 4 anasema hivi, njoni kwangu ninyi nyote, ninyi nyote wenye mizigo. Sasa hapa ni mnukuu kama nilivyopewa nyambulishi. Ni watu walio na mizigo. Mizigo hii sasa, umeona haya mambo? Mizigo aliyoisema Yesu ndio hiyo dhambi. Tuko sawa? Mzigo wa ulevi, mzigo wa uzinzi, mzigo wa pombe, mzigo wa uchawi, ndo wanakamata namba ngapi? Namba 4. Huku mwanzoni wanaitwa watu wa tabaka zote, wenye shida kila namna. Wanakuja wenye kusumbuliwa na magonjwa, namba 2. Kazi kubwa aliyoifanya Yesu duniani ilikuwa ni kuponya watu. Namba 2 ilikuwa ni kuokoa watu. Wameponywa wapagani mpaka na walevi. Tuko sasa? Tuko sasa? Namba 4 ni waliolemewa na mizigo. Hii mizigo si mingine, ni mizigo ya dhambi. Kwa hiyo mtenda dhambi kwenye Mathayo 11:28 anakamata nafasi ya ngapi? Ya 4. Tuko sasa? Ninapokwenda hitimisho, nimalize na vitu hivi.
Malize na vitu hivi. Sikiliza, shida ya aina yoyote inapokosa ufumbuzi wa kibinadamu, shida ya aina yoyote inapokosa ufumbuzi wa aina yoyote, narudia, shida ya aina yoyote, any problem, inapokosa ufumbuzi, huwa ile shida inageuka na kuwa mzigo kwa mwenye nayo, na hata sumbuka tu mwenye shida na majirani watateswa. Toka sasa, mfano shida ya maisha magumu huwa inageuka mzigo mpaka kwa majirani. Hodi, karibu, naomba chumvi. Hodi, karibu, naomba msusa, majani ya maboga. Hodi, karibu, kibiriti. Sasa najiuliza hivi, huyu yeye mbona anafanya biashara vipi? Ukiona amekuja vimegoma, imeshabaki ni usumbufu, maana huu ni mzigo. Toka sasa, nyinyi mnakaa kwenye jamii, ukiona mtu kwako naomba hiki, naomba hiki, rudi Mathayo 11, huyu tayari shida yake imekosa ufumbuzi, sasa imegeuka usumbufu na mzigo. Dhambi ya aina yoyote inaposhindikana kutubika na kutoka, amesema katika Waebrania 12, 14, 15, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu, mkiangalia sana mtu asipungukiwe na neema ya Mungu, shina la dhambi likachipuka, litakuwa ni usumbufu kwa watu wote. Bwana Yesu atumie sana. Maisha magumu yanapokosa ufumbuzi huwa yanageuka ni mzigo. Utanukuu Marko 9 mstari wa 17 hadi 27. Andika Marko 9 17 hadi 27. Utaandika Mathayo 9 20 hadi 22. Sikiliza. Ni mzigo gani ambao shetani moja, mapepo mbili, wanadamu tatu, ndugu na jamaa wamekutwisha na huwezi kuutua? Ni mzigo upi ulioubeba? Kuna mizigo inabebwa rohoni, hiyo ni mizigo ya dhambi. Kuna mizigo inabebwa miilini mwa mtu. Mzigo unaobebwa kwenye mwili wa mtu ni ugonjwa. Kuna mzigo unabebwa katika maisha ya mtu, ndo hayo maisha magumu. Sasa rudisha focus zako nyuma, chunguza chunguza, ni mzigo gani? Ni shida ipi? Ni masumbufu gani ulio nayo ambayo kwenye ibada ya leo unatamani Yesu aliyoko hapa akupumzishe? Simama juu. Ni ipi? Mume kageuka mzigo, mke kageuka mzigo, nyumba imegeuka mzigo, biashara imegeuka mzigo, dhambi imekuwa mzigo. Kuna namna ambavyo umetwishwa, kuna namna ambavyo umetishwa, umetwishwa na hayuko mwanadamu wa kukutua. Ukiona Yesu anasema njooni msumbukao, Yesu aligundua kabisa hakuna mwanadamu anayeweza kutua shida za mwanadamu. Funika macho. Fumba macho yako. Anza kutafakari wakati melodi ya kinanda inatupeleka karibu na Bwana. Kuu zote ni wewe, karibu na wewe, karibu zaidi. Oh. Tafakari, tafakari, muda wangu ulishaisha. Tafakari, tafakari, tafakari. Kuna mzigo gani kwenye maisha yako? Oh.
Yesu, ninakualika. Hili ni kanisa unalolipenda miongoni mwa makanisa unayopenda. Ni kanisa ambalo Bwana linaugusa moyo wako, na ninaamini jicho lako liko mahali hapa. Neno lako huwa ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya mwanadamu. Hawa watu wanawaza sana na mioyoni mwao wanaongea, na katika macho ya rohoni wameshaiona mizigo walio nayo, wameshaona masumbufu walio nayo, wameshajua ni wapi walipoelemewa. Funika macho yako, shika kinanda vizuri hapo. Karibu na wewe Mungu wangu, karibu zaidi Bwana wangu. Karibu mchungaji wangu, karibu mchungaji wangu. Hebu kiki ishike, kiki ishike, hiyo kiki ishike hiyo, shika tu batani hizo. Sikiliza, kama umegundua kuna shida inayokutesa hapo hapo uliponyosha mkono juu. Kama huna shida aina yoyote, shusha. Kisha gundua kuna tatizo. Wanadamu wamekutwisha, wachawi wamekutwisha, ili ugonjwa unakimbia nao, umetwishwa, unahangaika nalo usiku na mchana, unakuwaga na amani angalau kidogo tu ukifika kanisani. Umetwishwa. Nani anaweza kukutua? Yeah. Mimi huyu hata Jumapili niliambiwa na shida, njoo mbele. Simama. Huyu kuna tatizo linalomtesa. Funika macho yako hayo. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Hebu imba pambio kwa kumaanisha. Wewe kwa utulivu. Ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Yaani sauti wewe ya kawaida, maana kuna uchungu ndani yako. Kuna namna fulani unaona mazigo yaliyotwishwa, kuzimu imekuonea, maana umetwishwa kitu ambacho huwezi kujitua mwenyewe. Lakini yuko Yesu wa mchungaji Fikirini aliyempaka mafuta, yeye atapita na kukugusa. Sidhani kama utarudi na mzigo ulionao. Ni Mungu wetu, Yehova ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu. Oh, haleluya. Ni Mungu unayeweza. Imba wewe ni Mungu. Wewe. Oh, unaweza, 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 unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, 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 unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Kama ukisha gundua shida ulio nayo, huyu binti yeye niliambiwa Jumapili na leo nikaambiwa. Tunaye mchungaji hapa, kimbia mbele haraka. Bwana Yesu, ninakuja kwako, unifanye kama nipe.
Hebu endelea kumshawishi Bwana Mungu. Endelea kumshawishi Mungu. Endelea kumshawishi Yesu. Sema na sauti inayopita ndani ya moyo wako. Mshawishi, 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 mshawishi. Jamani, kuokoka sio shida. Bwana Yesu,
Bwana Yesu, ninakuja kwako,
akufanye
unifanye kama upendavyo.
nifinyange, nifinyange, unifanye kama nipendavyo. Nifinyange Bwana, nifinyange Bwana. Mshawishi Yesu. Sema Yesu. Mshawishi. Wejini, wejini, toeni hizo pete kwake. Toa hizo pete. Toa hizo pete. Toa hizo pete. Toa hizo pete. Waka moto. Waka moto. Wejini. Shika kinanda. Shika kinanda. Shika kinanda. Shika kinanda. Shika kinanda. Mashetani. Ninaongea na hii mashetani mliotwisha mizigo. Ninaongea na nyinyi wachawi mliowatwisha mizigo.
Raka monda iramasai.
Naongea na nyinyi mapepo.
Raba kuriandara.
Mapepo.
Raba sarianda raba.
Majini. Mwatwisha mizigo, wengine wana pete kwenye vidole. Wana pete, kila wanachofanya akiendi. Mmeshikilia kila kitu.
Rama yanda
Kuzimu. We kuzimu.
Raba sata Roba sita.
Kuzimu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Roba saya
Kuna watu hapo walishatwisha mizigo na sio rahisi kuwatua.
Raba kurianda Rianda Rina Rama Robo Korianda Rama
Mimi mwenyewe sina uwezo wala mchungaji wangu hapa. Lakini tumeivaa mamlaka yako. Mamlaka yako. Mamlaka yako. Mamlaka yako.
Rika
Mwachieni ubinti. Toeni huo mzigo mlioweka.
Roba
Mamlaka yako. Mamlaka yako.
Roba
Uweza wako Mungu anza kupita.
Roba Saita
Uweza wako anza kupita juu ya vichwa vyao. Pita kwenye miili yao. Pita kwenye maisha yao. Mizigo, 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 mizigo. Masumbufu, masumbufu, masumbufu. Masumbufu, anza kuungua moto. Anza kuungua moto. Hey. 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 Mama mchungaji shika mic. We. We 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 we.
Fuata maneno haya pamoja nami.
We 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 we.
Sema kila mzigo, kila mzigo niliyobebeshwa ninaukataa leo, siutaki kwangu.
Mzigo niliyobebeshwa ninaukataa leo, siutaki kwangu.
Kila usumbufu niliyobeba nimesogea hapa, ninakataa leo.
Kila usumbufu niliyobeba nimesogea hapa, ninakataa leo.
Majini, wachawi mlionibebesha mzigo, leo ninatua, nakataa mzigo wenu, mzigo wa mateso, mzigo wa dhambi, tua leo, tua leo, mzigo wa maisha magumu, tua leo.
Majini, wachawi mlionibebesha mzigo, leo ninatua, nakataa mzigo wenu, mzigo wa mateso, mzigo wa dhambi, na utua leo, na utua leo. Mzigo wa maisha magumu, na utua leo.
Wewe jini, valisha pete, pete ya kushindwa, pete ya aibu,
Wewe jini, valisha pete, pete ya kushindwa, pete ya aibu, Kuanzia leo.
Ninaondoa leo.
Ninaondoa leo.
Naondoa leo.
Naondoa leo.
Ondoka kwangu.
Ondoka kwangu.
Ondoka kwangu.
Ondoka kwangu.
Hebu kataa kwa bidii sasa.
Toka.
Kataa kwa bidii kwanza.
Kata, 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 Kata wewe.
Kataa kwa bidii. Kataa kwa bidii. Mike,
Hapo, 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 hapo. Waka moto, waka moto. Waka moto, waka moto, waka moto. Waka moto, choma moto, choma moto, choma moto, choma moto. Wa jini, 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 mapepo na wachawi, mizigo mizigo hiyo, mizigo hiyo, mizigo hiyo.
Kwa nguvu, haribu Haribu yote, haribu kwa bidii. Haribu kila ajenda mbaya.
Waka moto, choma moto, choma moto, choma moto, choma moto, choma moto, funga milango hiyo, funga milango, choma moto, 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 waka moto, choma moto, mapepo, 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 wachawi warunge, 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 choma moto, choma moto, choma moto, choma moto, choma moto, huo, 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 makata, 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 kata, kata, makata, makata, choma moto, moto, makata, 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 achia, toa mizigo, toa mizigo, toa mizigo, toa mizigo, toa mizigo, toa mizigo, piga moto, piga moto, mizigo, piga moto, toa mizigo, choma moto, toa mizigo, toa mizigo, toa mizigo, toa mizigo, toa mizigo, toa mizigo, piga moto, toa mizigo, toa mizigo, toa mizigo, toa mizigo, toa mizigo yote, shusha, shusha, shusha haraka, shusha mizigo, toa mizigo, toa mizigo, toa mizigo, toa mizigo, piga moto, toa mizigo, shusha haraka mizigo, toa mizigo, toa mizigo, toa mizigo, piga moto, toa mizigo, toa, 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 toa haraka, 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 toa mizigo, toeni mizigo yenu, pigwa moto, toa mizigo yenu, toa mizigo yenu, toa mizigo yenu, choma moto, choma moto, choma moto, shusha, shusha, toa mizigo, toa mizigo, toa hiyo mizigo, toa mizigo, waka moto, waka moto, toa mizigo, toa mizigo, choma moto, toa mizigo, toa mizigo, piga moto, toa mizigo, choma moto, toa mizigo, toa yote, toa yote, toa yote, toa yote, toa yote, toa vyote, toa vyote, toa mizigo, toa mizigo, toa mizigo, toa mingi, toa haraka, piga moto, toa penda moto, achia, toa, toa kila kitu, toa pete, toa pete na kila kitu, penda moto, toa, toa haraka, toa, toa mizigo, toa mizigo, toa mizigo hiyo, toa mizigo, toa mizigo, waka moto, toa mizigo, toa mizigo, toa mizigo, piga moto, achia, toa mizigo, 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 toa ndani ya mama, toa mizigo, piga moto, toa mizigo, toa mizigo, achia, achia haraka, toa mizigo, toa mizigo, toa mizigo, toa mizigo, toa mizigo, toa mizigo, waka moto, toa mizigo, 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 choma moto, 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 toa, choma moto, choma moto, mizigo yote, toa mizigo, toa mizigo, toa mizigo, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, piga moto, choma mizigo, choma mizigo, choma mizigo, toa, toa, toa ndani ya kifua, toa kifua, toa kifua, toa kifua, toa kifua, toa kifua, choma moto, toa, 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 dondosha mzigo, dondosha mzigo, dondosha ndani ya tumbo, kwenye kizazi, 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 sogeza hiyo, kwenye kizazi, kwenye kizazi, toa mizigo, toa mizigo, toa haraka, toa haraka, toa haraka, toa mizigo, toa mizigo, toa mizigo, inadondoka, inadondoka mizigo, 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 piga moto mizigo, wachawi na mapepo na majini, toa mizigo, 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 jina la Jina la Yesu.
Kila ajenda mbaya. Tua, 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 tua. Tua kwa bidii. Tua kwa bidii. Piga, piga hiyo, piga, piga. Rudisha hapo. Rudisha tena hapa. Rudisha tena hapa. Rudisha hapa. Penya moto. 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 Kadana, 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 kadana. Penya moto. Penya moto. Kila mzigo mzito. Kila mzigo mzito. Kila mzigo mzito. Kila mzigo mzito. Kila mzigo mzito tua. Kila mzigo mzito kataa. Wewe kadana, kadana mzigo tua. Kwa jina la Yesu. Kila mzigo mzito tua. Ongeza, ongeza bidii. Ongeza bidii, ongeza bidii. Ongeza bidii. Ongeza bidii. Ongeza bidii. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Penya moto. Penya moto. Penya moto, moto. Penya moto. Moto, moto, moto. Moto. Piga, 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 piga kwa bidii. Piga kwa bidii. Piga namna hiyo. Piga namna hiyo. Piga namna hiyo. Toa, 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 toa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila mizigo tunaondoa, kila mizigo tunaondoa, kila mizigo tunaondoa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila mizigo tunaondoa, kila mizigo tunaondoa, kila mizigo tunaondoa, kila mizigo tunaondoa. Penya moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kataa kwa bidii, kataa kwa bidii kila moja. Kataa kwa bidii, kataa kwa bidii, kataa kwa bidii, kataa kwa bidii. Wewe, wewe, haya. Moto, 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 moto. Penya moto, leta hapa, leta hapa. Penya moto, penya moto. Piga, piga, penya moto, penya moto, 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 moto. Haya, moto, acha, washa moto, washa, moto, washa moto, washa moto, washa moto. Washa moto. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu. Haya, toa, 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 penya moto, penya wewe, penya moto, achia, achia, achia kwa moto, achia kwa moto, achia, penya moto, nenda, kimbia, kimbia, nenda, kimbia wote hapo, wote kimbia, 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 nione, kimbia nione, kimbia nione, kimbia nione, kimbia nione, jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe amka, kimbia sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, penya moto, penya moto wote, kwa jina la Yesu, kwa jina mzigo, toka, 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 toka. Choma hiyo, choma, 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 choma hiyo, choma, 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 choma hiyo, choma hiyo, choma hiyo, choma hiyo, choma hiyo, choma hiyo, choma, toweka, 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 kwa jina la Yesu, toka, kwa jina la Yesu, toka, kwa jina la Yesu, kila mzigo toka, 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 tunavua, kila mzigo toka, tunavua, kila mzigo tunavua, kila mzigo tunavua, kila mzigo tunavua, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila mzigo tunavua, kila mzigo tunavua, toka kwa jina la Yesu, toka, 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 kwa jina la Yesu, toka, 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 kila mzigo, kila mzigo, kila mzigo, kila mzigo, kila mzigo toka, kila mzigo toka, kila mzigo toka, kila mzigo toka. Faraja uko wapi? Faraja kamili. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, nafuta taarifa mbaya katika jina la Yesu. Taarifa mbaya, nafuta taarifa mbaya. Huo mzigo, huo mzigo naondoa, huo mzigo naondoa, huo mzigo naondoa, huo mzigo naondoa, Hiyo taarifa mbaya potelea mbali, toka kwa jina la Yesu, toka, mwachie Faraja, toka, mwachie Faraja, mwachie Jessica, mwachie Faraja, mwachie Jessica.
Mizigo inatoka. Toa, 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 toa haraka, toa haraka, toa haraka, toa haraka, soni, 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 toa, toa, toa mizigo, toa, toa haraka, choma moto, choma moto, choma moto, mwachie, dondoka, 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 toa, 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 achia binti, achia haraka, mizigo ya wachawi, mizigo ya wachawi, choma moto, choma moto, toa mizigo, toa mizigo, toa mizigo, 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 piga moto, piga moto, toa mizigo, toa haraka, toa haraka, choma moto, choma moto, choma moto, makata, makata, makata wachawi, wachawi na ganga, wachawi na maganga, mizigo, mizigo, choma moto, choma moto, choma moto, choma moto, teketea pete, pete kwenye vidole, pete, pete, vueni pete, vueni pete, ana pete, vua pete, vua pete jamani, jina la Yesu, choma moto mizigo yote, toa mizigo, mizigo achia, mizigo achia, toa mizigo yote, toa kila mzigo, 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 mizigo, mzigo, toa mzigo, toa mzigo, pete, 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 choma moto, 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 pete kwenye vidole, kwenye vidole,
Haya nenda, haya nenda, moto, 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 nawasha moto kwa jina la Yesu. Nafuta, nafuta, nafuta kabisa, toka na utakuwepo, toka, aga nenda kwa jina la Yesu. Pega moto, pega moto. Aga sasa, aga sasa, aga sasa, aga sasa, aga sasa, kila aga, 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 aga wewe sasa hivi, sasa hivi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila mzigo, kila mzigo, kila mzigo, kila mzigo, wewe kwa jina la Yesu, penye moto, kwa jina la Yesu, penye moto, wewe jini uliyeka kwa penye moto, kwa jina la Yesu, penye moto, penye moto, penye moto, penye moto kwenye tumbo, penye moto kwenye tumbo, moto, haya chini, haya chini, chini, kimbia, chini, kimbia, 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 toka chini, toka chini, toka chini, toka chini, wewe, aga, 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 hama, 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 nenda, hama, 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 toka, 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 kwa jina la Yesu, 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 moto wa Bwana upite, moto wa Bwana upite, kwa jina la Yesu, kila mzigo, kila mzigo tunaamuru toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunaamuru kila mzigo, tunaamuru kila mzigo, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kila mzigo, toka kwa jina la Yesu, tunaamuru kwa jina la Yesu, toka nenda, toka nenda, toka, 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 mzigo kwa jina la Yesu, tunaamuru mzigo huo, toka nenda, toka nenda, tunaamuru kila mzigo mbaya, toka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hama achia, hama achia, hama achia, kwa jina la Yesu, hama achia, hama kwa jina la Yesu, hama achia, hama achia, hama achia, hama, hama, achia, hama, kwa jina la Yesu, hama achia, toka, toka, kwa jina la Yesu, hama nenda, toka, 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 kwa jina la Yesu, toka nenda, toka na kukemea, toka na kukemea, toka achia, toka achia, toka achia, kwa jina la Yesu, toka achia, kwa jina la Yesu, hama nenda, hama nenda, wewe uliyeka humo na kuona chini, haya moto, moto, penye moto, piga hiyo, piga, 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 piga hiyo, piga hiyo, penye moto, penye moto, haya, wewe chini,
choma moto, pete hiyo, choma moto, pete hizo, pete ungua, pete ungua, ana pete, pete ungua, ana pete huyo, pete ungua, choma moto, choma moto, pete, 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 waka moto, teketeza vyote, teketeza vyote, teketeza vyote, teketeza vyote, teketeza vyote, teketeza vyote, choma moto, choma moto, waka moto, toa mizigo, toa kila mzigo, toa mizigo, toa mizigo, we chini, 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 pepo la makaburini, piga moto, piga moto, sambaratisha, toa mizigo, toa mizigo, toa mizigo, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, achia kijana huyo, toa mizigo yote, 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 waka moto, jina la Yesu, mizigo, mizigo yote, pigwa mizigo yote, toa mizigo yote, toa mizigo yote, toa mizigo yote, katika jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, mizigo yote, mizigo yote, mizigo yote, mizigo yote, achia, achia mizigo yote, waka moto, pigwa mizigo yote, toa mizigo yote, toa mizigo yote, piga yoko, piga mizigo yote, mizigo yote, mizigo yote, choma moto, choma moto, choma moto, choma moto, mizigo yote, toka kwenye bandama, toka kiunoni, toka kiunoni, toka kiunoni, achia kiuno chake, toa mzigo huo, chini, chini, weka kiunoni, kwenye kizazi, kwenye kizazi, uvimbe, pigwa, toa, toa haraka, toa haraka, toa haraka, toa haraka, toa haraka, toa haraka, chawi, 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 nakaa tumboni, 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 choma moto, choma moto, choma moto, choma moto, choma moto, choma moto, tumboni, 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 wachawi na majini, pigwa, teketeza, pigwa, toa, toa hiyo chawi, toa ugonjwa, toa haraka, toa haraka, toa haraka, toa haraka, nimeshaona, toa, piga moto, toa, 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 choma moto, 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 choma moto,
kwa jina la Yesu, penye moto, penye moto, piga, piga hiyo, piga hiyo, piga, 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 hiyo, moja, mbili, tatu, moto, tena, tena moto, tena moto, tena moto, hiyo, piga, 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 piga tena, piga tena, hey, aga, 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 ama, tena moto, tena moto, tena Yesu, kwa jina la Yesu, tena moto, tena moto, tena moto, kwa jina la Yesu, kwa pete hii, kwa pete hii, kwa pete hiyo, kwa pete, kwa pete hiyo, kwa pete hiyo, tena, kwa pete, kwa, penye moto, kwa jina la Yesu, kwa pete moto, na wasa moto, na wasa moto, aya, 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 moto, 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 penye moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wewe haya chini, haya chini, toka, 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 kila kifungo achia, kila kifungo achia, kila kifungo achia, kila kifungo achia, achia, kila kifungo achia, penye moto kwa jina la Yesu, penye moto kwa jina la Yesu, kila mzigo, kila mateso kwa jina la Yesu, kila kulemewa, haya naondoa moja, mbili, tatu, tembea wende, toka nenda, toka achia, toka nenda, toka nenda, aga, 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 toka, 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 penye moto, penye moto, afunguliwe, awe huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Moto wa Bwana upite, moto wa Bwana, moto wa Bwana, penye moto katika jina la Yesu. Naondosha kila moto, naondoa kila mzigo, naondoa kila mateso, kila kulemewa, moto kwa jina la Yesu. Ama, ama, ama kwenye maisha yake, ama kwenye damu yake, ama kwenye mwili wake, ama kwenye maisha, ama, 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 kila mzigo nenda, kila mzigo toweka, kila mzigo toweka kwa jina la Yesu. Toka kila mzigo, toka kila mzigo, kila Toka kila tumbo, toka kila mateso, toka kila usumbufu, toka, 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 toka na moto, toka na moto, toka na moto, toka, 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 achia maisha, achia maisha, achia maisha, achia maisha, achia maisha, kemea, toka, toka, kila giza naliamuru toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Toka damu ya choma mahaba, leka mahaba, mahaba, choma moto, choma moto, mahaba, mahaba, haraka, achia vitu, achia vitu, toa, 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 toa toa, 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 toa haraka, toa haraka, toa haraka, toa damu ya toa damu ya kiuno, pete hizo, pete hizo, pete hizo, choma moto,
Wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo, na kuona sana, na kuona haya moto kwa jina la Yesu, na kuona toka, toka na kukemea, toka na kukemea, fanya haraka, fanya haraka nenda, fanya haraka njia, toka kwa jina la Yesu, toka kwa moto kwa jina la Yesu.
toa, choma moto pete,
Ama nenda, ama, ama, ama mara moja, ama nenda kwa jina la Yesu, ama nenda katika jina la Yesu.
choma moto,
Teketea bila huruma, teketea, teketea.
choma moto, choma moto,
Moja, mbili, tatu, moto katika jina la Yesu. Piga kelele uende na kusikia, piga kelele uende wewe, fanya haraka, pima mara moja, pima mara moja, pima mara moja, na kusikia uko hapa wewe, mara moja, teka, nenda kwa jina la Yesu.
choma moto, choma moto, moto, choma moto, teketeza jina la Yesu.
Moto wa Bwana ukungushe, teketea kwa moto, hata ukijikaza moto, penye moto, penye moto, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, na kukunja kwa moto, na kukunja kwa moto.
Jina la Yesu. Mizigo, toa mizigo yote, kulemewa na kusumbua, achie haraka kwa jina la Yesu.
Ayongoa, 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 toka nenda, toka nenda, mwachie katika jina la Yesu aliye hai.
Mizigo, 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 mizigo kwa damu ya Yesu Kristo, sambaratisha, achia mizigo, pigwa moto, toa, toa mizigo, toa mizigo, toa mizigo, toa mizigo, waka moto, toa mizigo katika jina la Yesu.
Toka nenda, toka nenda, toka nenda, toka nenda kwa jina la Yesu aliye hai. Jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. In the name
Mizigo, mizigo,
of the Lord. Glory.
mizigo, toa yote, toa, toa,
Oh, thank you, Jesus.
toa, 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 toa mizigo hiyo, toa mizigo hiyo, toa mizigo hiyo kwenye vidole, kwenye vidole, kwenye vidole.
Thank you, Jesus.
Pete hizo toeni wenyewe, toa zote, toa zote, toa pete hizo, toa pete hizo, vua wenyewe, vua, ziwe za ndoa yenu, ziwe za ndoa, toa, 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 toeni kila kitu, toeni kila kitu mlichoweka kwenye mwili wenu, toa vyote, toa, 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 na muondoke, toka, toka, bado mpo, hakuna kurudi. Ondoka haraka, ondoka haraka, ondoka haraka kwa jina la Yesu.
Jesus Christ.
Na nyumbani mwa juu Baba yangu. Amen. Mungu abariki sana. Karibu Pastor.
Simama kwa miguu yako ulipo. Sema, Baba Mungu, asante kwa siku ya leo. Asante kwa neema hii. Bwana unanipenda. Asante kwa ujumbe huu. Inanionyesha wazi kwamba unaniwazia mema. Nimebeba mizigo mingi, imenilemea kwa muda mrefu, lakini sasa Bwana ninaendelea kutua na ninakushukuru. Mingi umenitua, mingi nimeikataa. Sitaki kubeba mizigo, iwe ni mizigo ya huzuni, iwe ni mizigo ya aibu katika maisha yangu, ninaikataa. Siko tayari kubeba mizigo ya kushindwa, kubeba mizigo ya kuhangaika. Sitaki tena, sitaki tena, kwa jina la Yesu. Ee Mungu wangu, wewe unanipenda, mimi ni mwanao na wewe ni baba yangu. Asante kwa siku ya leo. Ninaanza wiki nyingine kuanzia Jumatatu, najitamkia mema. Haijalishi shetani alipanga nini, mabaya yote yaliyopangwa na wachawi, yaliyopangwa na majini, yaliyopangwa na kuzimu hayatatimia kwa jina la Yesu. Natamka mema, natamka amani, natamka ushindi, natamka kubarikiwa katika jina la Yesu. Kazi zangu zifunguke, ndoa yangu na iwe na amani, familia yangu na iwe na amani. Natangaza furaha.
Katika maisha yangu, kila vikwazo viondoke mbele yangu kwa jina la Yesu. Kila kikwazo ondoka kwangu, kila mateso ondoka kwangu, kila msiba ondoka kwangu, kila magonjwa ondoka kwangu, taarifa mbaya ondoka kwangu kwa jina la Yesu. Natangaza ushindi kwa ajili yangu na familia yangu kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Bwana yu pamoja nami, mimi ni mbarikiwa, mimi ni mshindi. Furaha yangu asiibe mtu, heshima yangu asiibe mtu. Yule mwizi nampiga, nampiga kwa jina la Yesu. Wewe mwizi, wewe uharibuye, uharibiwe leo kwa jina la Yesu. Adui yoyote aliyejipanga kusimama mbele yangu, ninamwagiza toka mbele yangu, toka mbele yangu kwa jina la Yesu. Biblia inasema kila silaha itakayofanyika kwa ajili yangu haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka kwa ajili yangu nitauhukumu. Natangaza mimi ni mshindi, mimi ni mbarikiwa, mambo yangu yote nayaweka sawa na yanakuwa sawa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Watu wote tuseme amen. Shangilia kwa Bwana, shangilia kwa Bwana, shangilia tena, sijasikia. Ongeza miruzi, ongeza kelele za, ongeza kelele kwa Bwana. Ndio, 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 ndio. Something is happening. Kuna kitu kinatokea. Njia zinafunguka, njia zinafunguka, njia zinafunguka, njia zinafunguka, njia zinafunguka, njia zinafunguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Glory, glory, glory. Glory, glory, glory. Glory, glory, glory. Yaliyoshindikana miaka mingi, nasema sasa lazima yakawezekane, kama Bwana aishivyo, kama Bwana aishivyo. Hey, hey, huo msiba uliobeba kwa muda mrefu, nasema majira mapya yamekuja. Pokea majira mapya, pokea majira mapya, pokea majira mapya. Piga kelele, sema napokea, sema piga kelele, sema napokea, sema napokea, sema napokea, sema napokea. Majira mapya ni yangu, majira mapya ni yangu kwa jina la Yesu. Glory, glory, glory. Glory, glory, glory. Thank you, Jesus. Thank you, my God. Mungu wetu, asante. Utakuwa na sisi. Hautaruhusu mabaya yaliyokusudiwa na mwovu tupate. Hautaruhusu giza liruhusu mambo mabaya tufikie. Hautaruhusu. Utatulinda Bwana, kama neno lako lisemavyo. Utatulinda tutokapo na tuingiapo. Jua halitatupiga wakati wa mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Itakuwa ni salama, itakuwa ni amani. Kama kuhani natangaza katika madhabahu hii kwa jina la Bwana, watu wako nawe na amani, wakawe na wiki la neema na ustawi katika jina la Yesu, katika kazi zao za mikono, katika kazi zao mbalimbali, Bwana utasimama nao katika jina la Yesu aliye hai. Asante kwa mtumishi uliyemtumia mchana huu. Baba, tumesikia na tumepokea. Neno lako limeumba kitu kipya ndani yetu. Tunasikia nafsi zinazoburudika, maana mambo mema umekusudia. Asante Bwana kwa sababu utasimama nasi kila mmoja mmoja mahali atakapokuwa, amani yako itatawala. Tutakutana tena tukikupa utukufu kwa matendo yako makuu ambayo tunakwenda kuyaona katika maisha. Hata tunapoendelea na maandalizi kwa ajili ya kwenda kwa ndugu yetu, Bwana ukatuandae vema, ukatuandae Bwana, uwepo wetu mahali pale ukawe ni uwepo wako, na kishindo chenye nguvu kikaonekane.
Oh, asante Bwana kwa sababu unasikia na utatenda. Utukufu ni wako na heshima kwa jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tukae, tunafikia tamati sasa. Mungu awabariki. Tutaonana Jumatano. Jumatano ibada inaendelea. Amen. Karibu Jumatano. Tukiendelea na mipango yetu ya Ijumaa. Mungu akubariki. Tunza ukiri wako. Unatamka nini? Hata kama mazingira yanakuletea mapigo mengine, biti nyingine, usiimbe biti yao, imba biti yetu, utafanikiwa. Amani, amani iwe kwako. Amen. Karibu.